Siku zote unaambiwa bwana we, sikio alizidi kichwa, na siku zote mtu ambaye anamzidi sana ana hekima nyingi na ameona vitu vingi, haijalishi, lakini kuna vitu vingi utaweza kuvipata, na hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Bado tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Naitwa Lox, lakini pia nikukumbushe kwamba niko Ngoko TV right now. Tuna uandalizi mzuri mkubwa kabambe kubwa pale Maengera tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 2022, ambapo kuna tuzo zinakwenda kutolewa. Kuna categories nyingi, mpiga picha bora wa mwaka, kuna ma MC bora wa mwaka, kuna wafanyabiashara, yani viko. So mi naamini ya kwamba utaweza kupata tiketi yako kwa shilingi 10,000 kawaida, lakini pia VIP shilingi 20,000. So hakikisha unapata tiketi yako, tukutane. So sina mambo mengi sana kusema kwa siku ya leo tunaweza kupiga story kubwa sana nyingi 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 kutoka kwa MC mkongwe Mnwanizi wa hapa wilaya Sengerema, na amefanya mambo mengi na makubwa. So unataka kujua nini? Kaa hapo hapo Ngoko TV, share, comment, subscribe ikiwezekana, mtuje na mwenzo mpigie simu ambie bwana kimeumana. Ma MC oye. Bana bana, MC wenzangu kwaherini bana, tukutane. Okay, nilikwambia bwana pale, nikakwambia nina mgeni wangu ambaye ni mtu mmoja mkubwa sana, baba mzee, wengi wanamuita babu, wengine baba, wengine mtu mkubwa, Mnwanizi ambaye yuko hapa Kachela na Sengerema, anafanya vitu vizuri na vikubwa sana. Wakati napiga naye story moja mbili tatu, zo kuniambia bwana amefanya mambo mengi na ameona vitu vingi. So nilisema mara ya kwanza kuwa na mvi nyingi, kuwa na hekima nyingi. So niko hapa kuchota madini. Heshima yako, shikamoo baba.
Jambo, habari za majukumu?
Ah, za majukumu. Okay, so baba, hapa nilikuwa natamani kufahamu kwa habari ya shughuli za zamani. Najua hapo umeongea mengi, lakini pia najua kuna mtindo sasa hivi vitu vimebadilika. Sisi tumeweza ikae vile vile, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Wewe kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
Kwanza nilivyosema kwamba kila shughuli na maeneo yake na jinsi ilivyoandaliwa. Sawa? Mimi kwa uwezo nilionao siwezi kuwa MC vijijini, kwa sababu tabia ya kule wanapoandaa sherehe mpaka wanakesha. Sema kuna zuri, unaweza ukawa unaendesha keki imeletwa pale, eti inakatwa keki, katwa tu mtu atoe hela, katwa sijui fanyeje, sijui mtu alishwa afanyeje nini. Yaani unaweza kukuta keki inachukua saa nzima au masaa 2. Sasa unaona vizuri. Sasa mimi nilipo hapo siwezi. Kwa sababu sasa nilivyo tena sasa. Lakini unakuta sasa mtu anaweza akanukia hiki akanukia au akatoa kule wanavyofanya akaleta, ina tofautiana. Hivyo nataka niseme. Kwa sababu unakuta maeneo hapa yanaendaje na wewe utaperform vipi kusudi kitu kionekane vizuri, na kama sehemu nyingine huiwezi unaacha. Sasa unakuta tu wengine wanachanganya. Sasa unakuta wengine imekuwaje hivi, kuna mambo kama hayo, napata shughuli sasa naanza kama hayo alikozoea, lakini hajui alipo, wana mazoea yani. Kwa hiyo MC kama MC lazima uangalie jiografia, kila eneo lina utaratibu wake, na ndio maana mara nyingi tu ukivamia watu wanasema MC gani huyu? Sasa unajua, kwa hiyo nawashauri ukienda maeneo uliza wenyeji, hapa taratibu hapa zikoje, maana kuweza kufanya kazi yako itoke vizuri. Sasa unaweza ukafanya ulivyozoea, kumbe hawa wamezoea kitu kingine. Ndio maana mimi nikasema siwezi nikaendesha shughuli za harusi za vijijini, siziwezi kwa sababu nilizozoea mimi za utaratibu wa ratiba na kila kitu, lakini vile vile tunazingatia muda sisi. Unaona, maeneo yote ya mjini ya sheria zake mwisho saa 6 sheria, unaona vizuri. Sasa lazima nifuate ratiba yangu haraka haraka, lakini nihakikishe kwamba tunaanza sherehe watu wale mapema, nisije nikawasababisha wakala saa 6 au saa 7, lazima niwaishe, lakini matokeo yote yaingie vizuri. Hayo ni maeneo tunayo yanayotuzunguka, lakini kule vijijini mnaanza saa 10 mchana mnakesha mpaka saa 1 au saa 2 asubuhi kesho yake tukio linaendelea. Unaona? Sasa hawa ndio wenyewe wako hivyo. Kwa hiyo sasa MC sasa ni kusoma kwamba je, hapa naweza nikafanya hivi, hapa naweza nikafanya hivi. Na maana ambapo huwezi unapaacha. Kwa sababu matokeo yake utaleta tofauti tu na watu kukulaumu. Sasa hivyo vitu ndio nataka niwaambie.
Lazima uangalie maeneo na matukio huwa yanaendaje, itakuwa ni nzuri zaidi, kazi zao zitakuwa vizuri.
Sawa, asante. MC Mkongwe, MC Mnyonyizi amezungumza vitu vizito, lakini pia hapo unaweza ukatoa mapendekezo gani kwa habari ya hizi tuzo ambazo zipo? Tukizungumzia miaka ya nyuma, nadhani ni kwa mara ya kwanza mimi ndo nasikia tuzo kwa MC bora kwangu mimi, lakini sijajua kwa upande wako wewe, kwa upande wako ushai kusikia tuzo za ma MC kipindi hicho?
Ndio. Kwa kipindi chetu hiki bali ni mabadiliko teknolojia sasa hivi tunaenda na wakati. Sema kwetu sisi vitu kama hivyo havikuwa sana, havikuwepo sana. Hatujui, labda kwa sababu kuna MC ambao walikuwa kiwango cha juu. Unajua MC tumetofautiana. Mimi nimekuwa MC na walinivutia kuwa MC. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Nyamwanga, alikuwa anafanya kazi nani Mahakama Kuu Mwanza. Unaona, alikuwa ananivutia MC wake alikuwa mzuri, na ndio baadaye alikuwa na chama cha MC Mwanza. Nikajifunza mengi kutoka kwake, na yeye kwa kweli alikuwa ni MC mzuri, maneno yake ya kuchekesha lakini ya msingi, bai yake, ustaarabu wake, alikuwa hawezi kuingiza kitu chochote kile. Anaenda ratiba vizuri, lakini namfurahia hata mkao wake alinivutia sana. Lakini kwa kipindi hicho sasa mambo ya tuzo hayakuwepo, hayakuwepo sana. Sasa siwezi nikalizungumzia sana jambo hilo kwa sababu tulikuwa hatujahusishwa wala kuhusika pia kwa kipindi hicho cha kwetu. Kwa hiyo sasa kadri mambo yanavyobadilika yanavyoenda, kwa tukapata vitu vingi, tukapata vitu vingi. Zamani vingine havikuwepo. Kama sasa ukitambia sisi unakuta mtu labda ana birthday. Sasa huko nyuma haikuwepo kwa mambo yetu hayakuwepo. Sasa hivi kuna tunazungumza mna kitchen party. Sasa kwetu hayakuwepo mambo ya kitchen party. Sisi walikuwa wanafutwa, umri akifika binti anafutwa mapema. Sasa mnafanya kitchen party, hata mtu ana watoto wawili, sasa tunashangaa kidogo, mnakosa maji. Sasa kitchen party unaenda kumfanyia mtu ana watoto wawili, lakini tunaanzia kitchen party, tunakuja send off, baadaye wataenda kwenye harusi. Sasa unayemfanyia ameshayafanya, mimi nawashangaa kidogo. Lakini sisi tulikotoka, yani tayari mtu akisha balehe tayari anafutwa, kupelekwa nje ya ndoa, anafutwa mapema. Hiyo ndio ilikuwa kitchen party ya wazee, kwamba sasa umepevuka mtoto wetu, sasa unapata moja, mbili, tatu, unajengwa mapema. Lakini sasa hivi mnajijenga hata ukumbini, mnamjenga mtu hiyo kitchen party, unaangalia unashangaa kidogo. Yaani kuna mabadiliko ambayo tumetoka sana kwenye mila na kujua maana ya tukio hilo. Mimi nataka niwaambie, mimi nashangaa. Nakuta MC mkubwa watu wamejaa, eti kitchen party. Unayemfanyia kitchen party ana watoto wawili. Sasa sijui imekaaje.
Na mwingine unakuta kabisa ameshaoa amekaa na mume wake.
Eti sasa mwanzo kwa sababu ya tukio ndio inakuwa hivyo. Lakini ndio tunakwenda hivyo, lakini nasema hii ni haijakaa vizuri sana. Haijakaa vizuri sana. Juzi juzi nimeona wanafanya sherehe watoto wao wanavishana pete. Neno pete ilikuwa kwanza unapeleka barua ya posa, ukikubaliwa basi alama kwamba yule ameshachumbiwa, unapeleka ile pete na walikuwa wanahusika kwa heshima sana kwamba unapeleka sasa alama ya kukubaliwa. Umeshakubaliwa ndio na unajiandaa sasa kwenda wazazi kwenda kuelewana mahali. Sasa ulikuwa huwezi kwenda kuelewana mahali bila kukubaliwa. Sawa? Lakini sasa unakuta watu pete wanafanya sherehe. Sasa unaona haikai vizuri sana. Lakini vile vile hata mahali wanakuwa ni wazee. Wazee upande huu, wazee upande huu. Lakini sasa hivi unakuta tena na muziki na stage show hapo na nini. Sasa unaona mambo yanabadilika. Sasa kama sisi tulivyotokea kwenye MC wetu na mambo yalivyo, tunaona tofauti kidogo. Lakini kwa sababu dunia ndio inavyosafiri, sio unaona kama yanavyoenda, lakini haijakaa vizuri sana.
Okay. Hapo umeongea, umegusa. Sawa, basi hilo nimeelewa kwa sababu mimi pia naamini kwamba nimekaa na MC mkongwe kwa sababu na mimi pia ninafanya, lakini nilifanya sherehe chache sana nyuma.
Sawa.
Na mimi hapa nimepata madini, lakini pia nitatamani kuweza kuwa karibu na uweze kunifundisha vitu ili nisitoke nje ya mstari. Na labda kitu kingine kikubwa sana ambacho unaweza ukakizungumzia, lakini kabla sijaenda katika hili swali la mwisho kabisa kwenda kumalizia. Umezungumzia kwamba naamini kuna wanawake pia wamama pia wameona hili na wamelitazama kwamba jamani, mtu kama una watoto wawili, masuala ya kitchen party cha nini jamani? Mimi sitaki. Mwaka na mimi tutaweza tukawa na kipindi kizuri ambacho kinazungumzia masuala ya shughuli, maandalizi na vitu mbalimbali, mambo kama haya, madini kwa wazee wakongwe, baba zetu, babu ambao wao wameweza kupitia na wameweza kuona vitu vingi. Natamani mimi pia yale maadili ya kale yarudi, kwa sababu sasa hivi imetokea, sasa hivi nichomekee kidogo, sasa hivi hata watoto wa kiume, sasa hivi natamani jando irudi kwa watoto wa kiume, haipo, haipo kabisa, na vijana wengi sana wamepotea. Unakuta kijana anataka kwenda kuchumbia, anataka kwenda kuoa, hana hata yani, anategemea, wengi wanasema kwamba anategemea fedha michango ya harusi, lakini ukija kumfuatilia kwamba hivi wewe una nini unafanya, labda anakwambia bana, baba atanisaidia. Natamani, nadhani tutapata kipindi kizuri kuzungumza hili, lakini turudi kwenye tuzo zetu ambazo zimetufanya tumekutana hapa. Labda unaweza ukazungumzia categories gani au vigezo vipi ambavyo wanaweza kaviangalia vikubwa katika hawa MC kuelekea tarehe 25, na ambavyo unaona kwamba MC huyu akipewa, jamani, huyo MC atakaopewa hiyo tuzo siku hiyo natamani nimuone. Mimi sijajua mzee MC nani mzee ataweza kulizungumzia vipi. Natamani huyo MC manake kwa vigezo hivi na mimi kwa sababu katika judgment wanaangalia kwa upande wa kura kwamba MC alikuwa na kura nyingi sana ndo anapita. Sasa naamini pia kuna vigezo unaweza ukavizungumzia akaweza kuviangalia. Karibu.
Nafikiri waangalie kwamba MC kama nilivyosema ndio ana control ratiba yote ya tukio. Sawa? MC muonekano wake uonekane kwa popote kati ya vijana na wazee, muonekano juu ya tukio. Sawa? Kama nilivyosema matukio yako tofauti tofauti. Sasa wengi ma MC wanachanganya matukio. Hilo la waangalie sana. Lakini vile vile MC awe na yale maneno yenye mvuto. Sawa? Lakini yasiwe na maneno ya kukashifu maumbile ya watu au ndani ya watu. Hilo waliangalia sana. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba inawezekana watu fulani wakawagusa katika maumbile wakachukia. Lakini vile kingine kwenye shughuli zetu ambazo za kistaarabu mjini na wapi, MC asiwe wa kulazimisha sana mtu kutoa zawadi. Sasa wapo ma MC wengi wanafanya hivi. Sasa hivi tunatofautiana kwamba sisi mjini hapa tuna kamati, wote wana kamati, wote wamechanga, wakaweka budget sawa ya matumizi yote sawa, wakaweka zawadi sawa. Kwa hiyo MC wakati wa tukio la zawadi anaenda anaweka zawadi yake, anarudi. Saa nyingine anafikia mahala watu wanadhalilishwa, MC anamwambia wewe sio wa kuweka hizo tu. Sasa inakuwaje? Sasa anarekodiwa pale, alafu sasa mara anakataa mara anafanyaje? Kwa kweli mtu hawezi kujisikia, kwa sababu ni tukio la furaha. Hilo lazima tuliangalie pia. Lakini kuna watu ambao wenyewe wanaweza kuonyesha furaha zao, na wewe ukaona kwamba sasa MC lazima uangalie hao watu wanataka kufanya nini, sawa? Na wengine tunashauriana nao. Sasa akasema basi sisi tutatoa zawadi kidogo kidogo, tunarudia, tunatoa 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 tunatoa, sawa? Na wenyewe unawapa. Tunachotaka tu kusema usilazimishe kwenye tukio. Watu wengi huwa wataki na wanachukia. Lakini saa nyingine unaweza ukafika mtu akamwambia wewe simama nenda ukatoe, unamwaibisha. Unaona? Hilo waangalie sana. Mtu amekaa na mtu wako ametulia, unakunywa, umetangaza zawadi, hawajanyanyuka, sio juu yako kusema simameni. Haipendezi. Kwa hivyo uangalie vitu ambavyo vinalinda heshima ya watu. Kama kutakuwa na MC wa namna hiyo hafai. Lakini MC alinde heshima za watu. Unaona? Umetangaza tukio la zawadi kuanzia upande huu, upande huu, upande huu, ndio kazi yako unajua. Sasa atakayeamka asipoamka sio juu yako. Lakini unakuta MC anaenda kuharasi. Hilo nalo nalizungumzia kwenye jamii haikai vizuri sana na kiustaarabu pia. Sasa unaweza Mharasi wa video naye yupo akamulika, una mharasi sio sana. Vitu kama hivyo viangalie, lakini vile vile ma MC wapate zaidi matukio, kwa sababu watu wanachotaka kwenda kuangalia pale ni matukio yalivyoratibiwa. Wewe usiwe sehemu ya tukio. Sasa unakuta wewe unakuwa sehemu ya tukio. Hapana. Na ngoma za kijamii tumezipanga hapa, kuna kina mama wataimba hivi, kuna kina nani watafanya hivi, kuna kina nani watafanya hayo. Ndio matukio waliyopanga kulingana na mila zao wanaohusika na tukio. Sasa na usiwe sehemu ya tukio, wewe ni kuratibu vizuri, unaonyesha ile tabasamu, umechangamka vizuri, unavutia kwa watu wanaokutazama, unawakaribisha vizuri, basi mambo yanakwenda vizuri. Hilo nafikiri ndio nataka nizungumze leo kusudi mle kwenye ukumbi na watu walivyotulia, tulinde heshima za watu pia. Hilo nilikuwa nataka nisisitize kwa hiyo, kwa sababu challenge zimekuwa nyingi sana.
Sawa, asante. Na umefanya hii kazi kwa muda wa miaka mingapi?
Kazi nimefanya toka 1992,
Kama miaka 30.
92 hasa nikawa ni MC toka mwaka 92.
Okay. Miaka inaonyesha ni 30 maximum. Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi muda mrefu sana.
Yes, eh? Umri wa mtu kabisa huo. Na mwingine sasa na wajukuu. Sawa, asante sana, niweze kushukuru kwa ajili ya hivi vitu.
Ndio.
Ninaamini ya kwamba mimi nimeipata, lakini pia kuna ma MC ambao wao wako nominated kwenye hizi tuzo. Pia ninaamini kwamba hata watakao kuwa wanataka kutoa tuzo kwa ajili ya ma MC, ninaamini kwamba watakuwa wamezingatia vitu vya msingi na vya maana.
Ndio.
Kwa mimi sina mambo mengi sana ya kusema, labda MC unaweza ukazungumza, MC mkongwe ni mstaafu bado unaendelea?
Katika matukio jamii inakuhitaji.
Ah, okay.
Na kitu kingine ambacho sasa hivi kipo ambacho tunanimalizia kusema kwamba sisi ma MC kipindi kile tunatengeneza umoja, tunatengeneza udugu. Unaona kwamba mimi na kazi hii na kuna kazi nyingine, unamwambia mtu anapata kazi nyingine, na mimi ndio nilikuwa nafundisha MC. Mimi nimefundisha MC wengi sana, nikishirikisha harusi za tukio katika jamii na nini. Lakini sasa hivi MC inapokuja sasa hivi nakuja MC wa kusilibana, kitu ambacho mimi kimejifunza sana. Mimi nakwambia taaluma yangu ni mjasiriamali. Mimi ukifika kwangu unataka bidhaa fulani, nitakukaribisha vizuri, unakaa naweka, ndio wanafanya Wahindi hata Mwanza, lakini baadaye mimi naona kwa mtu mwingine kwamba kuna moja mbili tatu hivi na hivi, mteja wangu yuko hapa, basi unatengeneza mazingira ya mahusiano, basi mteja unampa huduma. Hii sasa hivi kilichoko sasa hivi sijui kwa ajili ya ukata wa fedha, sijui kwa ajili ya nini. Sasa mmeanza kusilima.
Kugombana.
Sasa unaweza kukuta mtu amepewa oda ya tukio, wewe MC unaingilia, nenda kuvamia na kuanza kumwambia yule hafai, sijui huwa hazitengenezi vizuri, sijui na nini, na washangaa kidogo, nashangaa kidogo. Kwa hiyo hamtakuwa na umoja hata siku moja, kwa sababu mnaanza kuwa na wivu, mnasilibana.
Wivu.
Mfano wewe tunaongea, lakini una oda ya sherehe. Anakuja mtu mwingine anasema yule dada huwa hawezi kabisa hivi. Kwanza anachelewesha sherehe, anaziharibu, anafanyaje nini ni vizuri na nini na nini. Sasa unaweza kadhani unazungumza kitu kizuri, lakini unaharibu kitu kikubwa sana. Kwanza yule mtu akiondoka akimwambia yule kwamba amekuja fulani akaniambia wewe hufai na nini na nini, unajua umejenga chuki. Sasa unakuta vizuri. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba unataka ile kazi kwa kujisifia wewe mwenyewe, lakini kumbe unaharibu kwa maneno unayotumia kwa kutaka kazi, kwa sababu hiyo kazi ilikuwa imepewa mtu mwingine. Sasa MC wa sasa hivi ndio walivyo, na hakuna MC sasa hivi anayependa kumpa MC mwenzake. Mimi nimesikitika kidogo kama mkongwe, mimi nimewafundisha ma MC.
Ni kweli.
Mimi na shughuli na mwana kijana anataka kunanika swala la ujasiriamali, nakuwa nakusogeza kama na tukio, nakuwa nakusogeza. Sasa naangalia maeneo ya kukupa nakupatia kwamba wewe ni mpe eneo gani, naye ajaribu kufanya kazi. Inaweza nikakupa eneo la zawadi, ukaendaenda nikakuandikia na vikundi, Nikapiga piga nikakuona unaenda vizuri unachangamsha, pengine nikakupa eneo la keki, nikaona kidogo, lakini sasa hivi hawako hivyo. Wanaoelewana wivu, wanasilibana. Sasa umoja unakuwa wapi?
Na kuna wengine wanachombeza masuala ya mahusiano.
Na kitu ambacho sasa mimi kwa kweli, kwa hivyo sione kama MC wataenda vizuri. Zamani tulikuwa vizuri sana, tulikuwa na upendo, lakini inaweza kuwa na kazi nikakuitia fulani MC fulani, mimi na kazi hii, lakini wewe unamwamini. Umegundua vizuri. Sasa je, zikapatikana kazi tatu na huyo MC alikuwa ameshapata, alikuwa siku moja ulimsiliba kwamba hawezi, halafu naye akasikia. Sasa kazi zikapatikana, sasa unaendaje kumwambia? So unaona vizuri, inakuwa shida sasa hapo, kwa sababu unapofanya leo iogope kesho. Sasa hivi mtu anafanya jambo leo haiogopi kesho, na inakuwa ni hasara sana, lakini unajenga kitu kwenye jamii ambacho sio kizuri sana. Ukizungumza kwa muda huo nadhani umemaliza, lakini mwenzako naye akisikia ataambiwa na watu wengine. Sawa, mtakuwa mnakutana naye, lakini tayari atakuwa amesema huyu kumbe ni mbaya sana. Sasa vitu ambavyo nilikuwa nataka mtumie muda huu niseme, jengeni umoja, mpendane. Na kama hujapata kazi usiende kwenda kunani kumharibia mtu kazi. Sasa sio vizuri, na sio kila siku upate kazi. Sasa hilo limekuwepo, mahusiano ya karibu hayapo, kulikuwa kusilibana, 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 hakuna kitu kinachokitengeneza. Na mwisho nataka nikwambie, heri ukatunza heshima, kwa sababu baada ya hapo heshima itakuja kukulinda. Na hivi shughuli zina muda wake, zinabadilika sana, zinabadilika sana. Sawa, unaweza ukashangaa ukapati miaka 10, sawa, lakini baadaye zikawa zimebadilika. Sasa zikibadilika, jamii ambayo ulikuwa umeishi nayo inakuwa na vipi? Na hilo ndio nataka nimwambie kupitia nafasi hii kwamba uiogope kesho. So kila kitu kinabadilika. Tengeneza mahusiano, jenga udugu na mwenzako, kati ya wewe na jirani yako, kati ya wewe na mwenzako, kati ya wewe na MC mwenzako. Mpe sifa nzuri kwamba jamani, tumepata MC fulani, tukutafuta tukupata tukapata MC fulani. Toa sifa kwamba ni MC mzuri, hata mimi nikipata oda nyingi huwa namtumia. Lakini mtu anasema MC huyo ni mbaya, atawafungia, atafanyaje, sijui nini na nini. Sasa ni maneno gani? Unaona? Kwa hiyo tulikuwa na maneno ambayo ya kujenga sifa ya mwenzako, na mwenzako akisikia anafurahia, na yeye tena sehemu fulani anakujengea sifa. Kwa hiyo mnaweza mkafanya kazi vizuri sana na jamii ikawatambua vizuri, na jamii sasa ikaanza kusema kama hayupo Mhalizi yupo fulani Beti, kama hayuko Beti yuko fulani, kwa sababu wote mko vizuri. Na wewe unapozungumza kwamba wote tuko vizuri, kwa sababu huwa tuna share mazungumzo baada ya kazi zetu, tunakaa tuna share, kwa hiyo tunaenda kama pamoja. Kwa hiyo mtu atatamani achukue huyu, achukue, achukue, achukue. Na huo ndio ulikuwa ni msingi wa kujenga mahusiano na udugu na umoja wa MC, wa wana MC, sio kusilibana na kusema maneno machafu na nini. Hiyo watu na MC wengi hapa wanasema wanasiliba watu wanafanyaje, lakini si kwamba wanatengeneza kitu kizuri. Narudia, wale unayemwambia maneno machafu, inawezekana anampenda sana yule, lazima hata sita kumwambia, mtakaa na yule mtu ameshachukia wewe bila kujua, bila kujua.
Bila kujua.
Lakini baada ya hapo utakuja kuvuna nini? Ndio maana walisema ulipanda bangi utavuna bangi, kama ulipanda mchicha utavuna mchicha. Lakini la mwisho, haya mambo yote yanapita, yanapita.
Yanapita.
Watu tuwe na hofu ya kesho, tulinde heshima ya kesho. Nataka kumalizia.
Aisee, kwa kweli nikushukuru. Asante. Nimeweza kupokea maneno mazito, lakini pia ninaamini ya kwamba hii sio kwa MC wa hapa wilaya Sengerema. Ninaamini hii ni worldwide, yaani hii imegonga nchi yote ya Tanzania. Ninaamini wapo wa Mwanza, wapo na natamani clip itambae hata kwenye magrupu ya msiweze kupata hivi vitu, haya madini ambayo yamechimbuliwa hapa, na ni ukweli Kwa ninaamini ya kwamba tarehe 25 tutaweza kupata MC bora, MC wa mwaka aliyefanya vizuri 2025. Sasa basi, kwa wewe ambaye umeweza kutazama, hebu anza naye kujichunguza kwanza, sio ukatuzidishia kura bwana, kubwa unatuharibia vitu bana. Mimi sina mambo mengi sana kusema, naweza kushukuru sana crew yote ya Ngoko TV. Pale ingia YouTube, andika Ngoko TV, share, comment, subscribe. Lakini pia unaweza kuingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ukiweza kuandika locks255_ utaweza kunipata. Ninaamini kwamba vitu vingine vitaendelea. So shukrani sana, ninaamini tutapata muda na wakati mzuri wa kuzungumza na MC mkongwe. MC anasema kwamba jamii bado inamhitaji, kwa ukimhitaji ruksa kabisa.